Yes, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye mwanamuziki wa WCB Rayvanny rasmi ameweza kuachana na lebo ya WCB. Rayvanny amethibitisha hilo Julai 12 na ameposti kwenye kurasa yake ya Instagram ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 8. Rayvanny sasa hivi kwenye bio yake hakuna utambulisho kwamba yeye ni msanii wa WCB, badala yake kuna utambulisho kama ni CEO wa Next Level Music, yani NLM. Ukiachana na hiyo, Rayvanny ameposti video fupi kama makala hivi akiwa anazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo ametoa shukurani kwa WCB, na katika video hiyo ameambatanisha na caption ambayo ameandika "Thank you WCB". Sasa hiyo inatuonyesha kwamba Rayvanny hayuko tena WCB, na licha ya hivyo tu kwamba katika makala yake amezungumza vitu vingi sana ikiwemo kutoa shukrani kwamba yeye amekuzwa na WCB na ameweza kupata tuzo ya BET akiwa hapo, ameweza kupanda kwenye majukwaa makubwa akiwa hapo, ameweza kupata jina kubwa akiwa hapo, lakini pia ameweza kupata kolabo na wasanii wakubwa akiwa hapo. Kwa hiyo ameshukuru katika kukuza career yake, lakini kingine zaidi ni kwamba amesema akitoka yeye kuna mwingine atakuja. Hivi ni moja vya viashiria ambavyo vinatuonyesha kwamba Rayvanny ametoka WCB. Ukiachana hayo, baada ya posti hiyo ambayo Tangiwa imeposti ndani ya dakika 30 imeweza kupata watu zaidi ya 700,000. Diamond Platnumz ameweza kucomment kwenye kurasa hiyo baada ya posti hiyo. Kwa chini Diamond Platnumz ameweza kumtakia kila la heri na ameandika "Let's go". Lakini pia wasanii wengine wengi wameweza kucomment kwenye page hiyo baada ya posti yake Rayvanny, akiwemo Lukamba, Fred Wine yule wa Makomando, na pia ameweza kucomment kwenye posti hiyo na wengine wengine wengi sana ambao wamemtakia kila la heri. Kifupi ni kwamba Rayvanny ameweza kuachana free, yani ameweza kuachana bila mzozo wowote ule kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Yeye amesema kwamba maisha kuna mengine ya baadaye. Ni kuachie sauti ama video ya Rayvanny ambayo amezungumza.